Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na Zitto Kabwe kimezungumzia hatua ya Zitto Zuberi Kabwe kuhukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Na katika taarifa ya chama hicho cha ACT Wazalendo inaeleza kwamba kimepokea kwa mshtuko taarifa ya kutiwa hatiani kwa kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe ambaye alishtakiwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kukabiliwa na mashtaka matatu chini ya sheria ya vyombo vya habari. Kwa mujibu wa hukumu iliyosomwa leo na hakimu Huruma Shaidi, ndugu Zitto ametiwa hatiani kwenye makosa yote matatu na kuachiwa kwa sharti la kutotoa matamshi ya kichochezi katika kipindi cha mwaka mmoja. Ndugu wananchi na wanachama wa ACT Wazalendo, kwa sasa itoshe tu kusema kuwa chama cha ACT Wazalendo kinapokea na kuyaheshimu maamuzi ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu yaliyotolewa leo na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi, na kwamba kwa sasa chama kinasubiri kupokea ushauri wa mawakili wa ndugu Zitto Kabwe kuhusu tafsiri ya hukumu hiyo na hatua sahihi za kuchukua. Muda mfupi uliopita nimeongea na kiongozi wetu na amenihakikishia kuwa yupo imara na kamwe hukumu hii haitamrudisha nyuma. Mapambano ya kuondoa mfumo kandamizi wa uchumi goigoi lazima yaendelee. Aluta continua. Wakati tukiendelea kusubiri tafsiri na ushauri wa wanasheria, nichukue fursa hii kwa niaba ya chama kuwataka wanachama wote mtulie katika kipindi hiki huku mkisubiri taarifa mbalimbali zinazotolewa na chama kupitia viongozi wetu. Tunachukua fursa hii pia kuwapongeza mawakili wote ambao wamefanya kazi kubwa sana tangu mwanzo hadi mwisho wa kesi hii. Mawakili hao ni Steven Mwakibolwa, Bonifancia Mapunda, Peter Kibatala, Jebra Kambole na Jeremia Mtobesya. Asanteni na washukuru sana. Hii taarifa imetolewa na Dorit J. Sem, yeye ni makamu mwenyekiti ACT Wazalendo Bara, mapema hii leo tarehe 29 Mei. Bwana, wakati ACT Wazalendo wanaeleza hayo kuhusiana na hukumu hiyo ambayo amepewa Zitto Kabwe ya kutochapisha taarifa yoyote ya uchochezi katika mitandao yake ya kijamii, baadhi ya wananchi pia wamekuwa na maoni tofauti, wengi wakihudhunishwa na hukumu hiyo, wengine pia wakifurahia, na ni mambo ya kisiasa. Kwa hivyo katika siasa kuna mambo mengi yanaibuka. Kilichotokea ni kwamba kuna mmoja kati ya watu ambao nimepata maoni yao, huyu anaitwa Mzee Harubu Ndalilitu, mkazi wa Temeke jijini Dar es Salaam, na chanzo cha maoni yake haya ni grupu mojawapo la WhatsApp ambalo limekuwa likichapisha taarifa mbalimbali za kisiasa na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Sasa nakusomea kama ilivyo. Nimemsikiliza wakili msomi Jebra Kambole ambaye amewawakilisha mawakili wasomi wenzake waliomtetea Zitto Zuberi Kabwe katika kesi ya uchochezi iliyotolewa hukumu leo Mei 29, 2020. Kambole anasema watataka kukata rufaa kupinga adhabu iliyotolewa na mahakama ya Kisutu ya kumwachia huru Zitto Kabwe kwa sharti la kutotenda kosa la uchochezi kwa muda wa mwaka mmoja. Nimejiuliza sana nikiwa mwananchi wa kawaida wa Tanzania kwamba katika hili swala shida ya Zitto Kabwe ni nini? Kwamba anataka awe huru kufanya uchochezi au awe huru kuvunja sheria au huru kuwavuruga Watanzania? Kwa akili zangu za kawaida kabisa, sasa nimeelewa kumbe kufanya uchochezi dhidi ya shughuli muhimu za Zitto Kabwe anayolilia kiasi cha kuweka mawakili wasomi wampiganie kwamba kwa mwaka mmoja tu hawezi kukaa bila kufanya uchochezi, kuwavuruga Watanzania na kuvunja sheria. Sasa ndio nimeanza kuelewa Kwa nini kumekuwa na hoja kuwa Zitto Kabwe anatumiwa na inawezekana sio Mtanzania mwenzetu, yupo kwa maslahi ya wanaomtuma? Maana mimi nilidhani mahakama imempa adhabu nafuu. Nilihoji sana kwamba leo Zitto Kabwe angefungwa kwa makosa ya uchochezi ambayo amekuwa akiyafanya kwa uwazi kabisa, lakini kumbe ni jambo ambalo yeye analifurahia sana na yuko tayari kuwalipa mawakili wasomi ili wampiganie katika mipango yake ya kuleta taharuki na vurumai. Najua mamlaka zitasoma kaandiko kangu haka, na serikali hii makini inapata hiki inapata hiki ninachokihisi mimi. Naomba akileta hiyo rufaa uamuzi ubadilike ili afungwe kabisa. Pengine hao ndio hapo ndio ataelewa anapaswa kuchezea ndevu zake na sio dola. Hatuwezi kuwa na watu wanaofanya uchochezi kwa wazi kila siku alafu wanatamba eti tu kwa kisingizio cha uhuru wa kujieleza, hawajali madhara ya wanayosababisha kwa nchi. Nchi hii ina watu karibia milioni 60. Haiwezekani mtu mmoja Zitto Kabwe akawa kila kitu ni kuleta taharuki, kila siku ni kuleta taharuki, alafu anaachwa na vyombo vya dola vipo na vinaona kinachofanyika. Ifike mahali maslahi ya taifa yawekwe mbele. Huyo huyo Zitto Kabwe anatuvuruga kila uchao kuhusu janga la corona, anatuvuruga na vitakwimu vyake vya kupika kuhusu uchumi, anamchafua Mheshimiwa Rais tuliyempigia kura bungeni. Ni vurugu tu kila siku, kwani huwezi kuwa chama cha upinzani na ukafanya siasa zenye tija kwa nchi. Ni huyu huyu ndiye aliandika barua Benki ya Dunia kuwaomba wasitoe mkopo wa elimu kwa ajili ya watoto wetu. Fedha zikacheleweshwa, japo baadaye alishindwa na fedha zimeletwa. Ni huyu huyu Zitto Kabwe aliyesema Rais Magufuli amechemka kwenye madini na kwamba fedha tulizoahidiwa hatutapata, lakini juzi bilioni 250 zimeingia serikalini na mikataba ya madini Tanzania imekuwa bora kuliko nchi yoyote duniani. Ni huyu huyu Zitto Kabwe aliyekuwa anapinga hatua ya serikali kuwapigania wakulima na wa mazao mbalimbali, leo wakulima wanufaika. Ni huyu huyu Zitto Kabwe aliyekwenda bungeni na andiko refu la kupinga serikali kuhamia Dodoma, na leo serikali yote ipo Dodoma hadi rais. Ni huyu huyu Zitto Kabwe na wenzake waliokuwa wanafanya njama ndege zetu ziwe zinakamatwa nje ya nchi zikisafiri ama zinataka kuondoka kule zilikonunuliwa, japo mara zote huishia kukamwa, walikuwa wanamaanisha kukanwa, kukwama. Okay, japo mara zote huishia kukwama. Zitto Kabwe huyu huyu ndiyo aliyefanya kampeni Tanzania isipewe misaada ya maendeleo, anakwenda Ulaya kukutana na wazungu na kuwataka wasitoe fedha, na matokeo yake baadhi ya misaada imekwama ama kucheleweshwa. Amefanya hivyo kwa safari yake mwenyewe kwenda Ubelgiji, Ujerumani na Marekani. Ni huyu huyu Zitto anayekesha mitandaoni kila siku na timu aliyoiunda kuandika makala na kutengeneza klipu za video kwa ajili ya kuichafua nchi yetu na mamlaka mbalimbali. Anajiona yeye ndiye anajua kila kitu. Naomba sana mamlaka zinazohusika ifike mahali mtu huyu aadhibiwe. Tuendelee na wanasiasa wa upinzani wenye tija kwa nchi yetu. Niishie hapo, naamini ujumbe utafika. Mimi ni mzee Harun Andalilitu, anasema anaishi Temeke, Dar es Salaam. Jamani, nasema kwamba ni maoni ya mmoja kati ya Watanzania ambaye ameona labda Zitto angetakiwa ahukumiwe kifungo cha mwaka mmoja jela, tofauti na hivi ambavyo ameachiwa tu huru na kupewa hiyo sharti la kuto kuandika taarifa zozote za uchochezi. Naelewa bwana. Kwa hiyo naye ametoa maoni yake, kama ninavyoeleza, sio andiko la Gilly Bonny Online TV, ni andiko la ndugu yetu huyu niliyemtaja hapo, kwamba ameamua kutoa maoni yake. Nikasema basi ngoja tushare, kwa sababu ni wanasiasa na wanasiasa wanatakiwa kujibizana wao kama wanasiasa, na wananchi pia wana maoni yao. Lengo ni kuendeleza demokrasia, lakini kutoa maoni yenye tija ya kujenga nchi yetu. Wewe unasema nini? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.